Ninyi ni kiungo muhimu sana, maana ndiyo macho na masikio ya serikali katika kutambua na kushughulikia changamoto za wananchi, maana mko karibu nao zaidi. Lakini ili muweze kutekeleza jukumu hili kikamilifu, ni lazima kuhakikisha vikao na wananchi katika ngazi za vijiji na mitaa vinafanyika kama inavyopaswa. Bila vikao hamuwezi kuzijua na kuzitatua shida za wananchi kwa urahisi. Kwa hiyo hakikisheni mnalisimamia hili kikamilifu. Sasa nimepata taarifa kwamba katika baadhi ya maeneo yenu wachache wenu hamfanyi vikao na wananchi, na mbaya zaidi wapo baadhi yenu mmekuwa miungu watu. Kwa hiyo narudia tena, hili liishe. Nendeni mkafanye kazi kwa weledi na uaminifu na kutimiza vema majukumu yenu. Jambo la tano ni kuhusu usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shughuli nyingine za kijamii. Sasa hapa kumekuwa na uzembe mkubwa. Nendeni mkasimamie miradi ya maendeleo katika maeneo yenu. Ili kuwa na maendeleo endelevu, zingatieni swala la uhifadhi wa mazingira ya nchi yetu katika maeneo yenu. Toeni hamasa kwa wananchi ili waweze kuwa mstari wa mbele katika shughuli za uhifadhi, ikiwemo swala la kupanda miti. Tukapande miti ya biashara, tukapande miti ya matunda, tukapande miti ya dawa, tukapande maua, hata kupendezesha maeneo ya ofisi zetu, lakini usafi, kuhimiza usafi katika maeneo ambayo watu wetu wanaishi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wote mtashuhudia ni namna gani ambavyo lengo lake kubwa na azma yake kubwa ni kuwezesha wananchi wetu kuendelea kuwa kitovu cha maendeleo, lakini vile vile kuendelea kuimarisha ubia baina yake na wananchi, lakini vile vile kuweza kuunganisha kati ya serikali na ngazi yetu ya msingi na wananchi wake, kuendelea kuimarisha ngazi yetu ya kata, tukitambua kwamba ndiyo kiungo muhimu kati ya serikali kupitia halmashauri zetu na wananchi katika utoaji wa huduma. Kwa ni imani yetu kama serikali, vyombo hivi tunavyovikabidhi vya usafiri vitasaidia sana kurahisisha usafiri kwa maafisa watendaji wa kata ili waweze kusimamia vizuri, kuratibu, lakini vile vile kuweza kufuatilia shughuli mbalimbali za maendeleo katika vijiji vyetu, mitaa pamoja na vitongoji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuendelee kukuhakikishia Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuziimarisha ngazi hizo za chini za msingi kwa kutumia mgao wa fedha tutakazozipata na kuhakikisha kwamba zinaelekezwa katika makundi hayo muhimu na mahususi kabisa.
Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu sana swala la kuwa na rasilimali watu ya uhakika ili kuitumia kama ni chachu ya ujenzi wa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Na naomba niseme sio kuwa na rasilimali watu tu, pia kuangalia haki na stahiki za rasilimali watu hiyo tulionayo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninaomba nitumie pia fursa hii adhimu kukupa taarifa ifuatayo. Mpaka tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu wa 2023, Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha kutoa kibali na sisi tumesimamia kuhakikisha watumishi wa umma 264,491 wanapanda madaraja ambao walikuwa wamesimama muda mrefu kupanda madaraja yao. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni rasmi, Tunatumia serikali hii ya awamu ya sita bilioni 58.3 kila mwezi kwa sababu ya kuwapandisha watumishi hawa madaraja. Naomba tumpigie makofi Dr. Samia kwa kazi hii nzuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nimebahatika kuwa mtendaji kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa. Property tax imekuwa na wakusanyaji wengi. Mwanzo ilikuwa TRA, baadaye ikaja serikali za mitaa, baadaye ikarudi TRA, na vipindi vyote vinapimika kwa maana ya kiwango cha utendaji wa upatikanaji wa makusanyo yake. Mimi nitoe wito, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa kwenda kufanya mapitio, kuangalia ni upande gani umekuwa na tija kuliko mwingine, ili upewe jukumu la ukusanyaji huo na baadaye kuongeza tija hiyo kwenye matokeo yakiwemo haya ya upatikanaji wa vitendea kazi kupitia ile asilimia ambayo inaletwa TAMISEMI. Ni ukweli usiopingika kwamba TAMISEMI ina mtandao mpaka kwenye ngazi ya kijiji, na kwamba ukiwapa jukumu la kukusanya, hata kama utawapatia control number la mwishoni waambie ile asilimia 15 alafu ukaongeza na 5 ikabakia kwao, nyi mkachukua 80, zikachukuliwa 80 kwenda kwenye mfuko mkuu, tija yake itakuwa ni mara mbili ya hii tunayoiona, kwa sababu mimi nimeishi na kuona kwa uhalisia. Hiki kinachokusanywa bado sio kile kiwango ambacho kingewekewa nguvu na mkazo wa kusukuma local government kufanya kule chini, kingekuwa ni maradufu ya hiki ambacho tunakizungumza leo.